What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently in Kapsitwet. Tuko hapa tunaendelea na plastering. We said we came here to finish what we started. We started this house some months ago. We didn't do the roof, but we are here to do the plastering. My client called and asked that I come over so that we can complete what we started. Even the roof, we didn't do the roof because that time our roof was ready here. Tulikuwa somehow held up, tulikuwa na zile kazi zilikuwa zimefuatana sana, and I told my client I'm always that person mwenye siwezi kuletea mtu tu yeyote just because nataka roof ifanyike. Lazima nikuletee watu wenye niko sure na kazi yao na ninajua mimi nikimaliza kazi inaingia vizuri. Though the roof was done well, you look at the main house. Unajua wale watu wanajua roof. Sasa main roof here ukiangalia iko raised vizuri, but this other side, the design of this house ilikuwa inataka gable. Gable zingeingia vizuri. Unaona haka kuna kadogo hapo, kuna kengine hapa, kuna kengine hapa, alafu angetuongezea hapa katikati, I mean the main veranda ingewekewa gable na uweke gable hapa, ingeingia vizuri sana, it would have been perfect, but that is not a problem, ilishafanyika na kazi iko sawa. So we are here, we are currently working on this house. Kuna manyunyo kidogo, I know you'll see it on your screen. This house is kind of unique, so we are also doing it in a unique way. You look at this, this my team wanaendelea kujenga. These are staircase, but for staircase hii setting yao imekuwa nini, and that is why I ran here to come and ensure that tumefanyia client kitu inafaa. I am that person who always advise that staircase ni heri ikuwe kubwa but isikuwe steep, and that is why I'm here. I will be explaining to you what I have advised my team to do just to ensure that our client get the best. Huku kwingine hii ni pavement. Also I'll be advising how to go about it. We will be include will be I will advise that tunaweka steps kidogo so that ukikuja na kuja na steps isikuwe juu sana, ni kama ina compete ukuta pia. I'll be advising that accordingly. That this is what is going on here. Hizi ni kazi nilisimamisha kazi zingine kwa sababu my plumbing guys were here. The windows, they have been fitted as you can see, and they are perfect. Dirisha zimewekwa vizuri. Ukiangalia hii ni ya back porch. Nimewekelea mkono hapa juu kuna manyunyo kidogo this side of Kapsitwet. Kapsitwet iko Kitale, Trans Nzoia. Watu wa Kitale wanapenda mimi sana na mimi nawashukuru. They give me that opportunity to do. So the house is here as you can see. Imeshawekwa, mambo ya piping ishafanyika tayari as you can see. Hata hiyo ameshaweka hapo. I know itakuwa inawekwa kuwa square vizuri. Naelewa hapo ndio kuna issue kidogo. Sawa sawa. So our staircase are here as you can see. This house, by the way, is unique. Iko unique in one way or another. So what we are going to do on this staircase ni tunataka ikue ile mtu anapanda na kuwa comfortable, very comfortable. So we'll be doing the settings just to ensure nini yetu inakuwa sawa, inakuwa sawa sawa. Unaona venye imefungwa hapa, though hii bado unajua sasa wale maybe watafanya na mimi siko, huwa tunafunga kamba namna hii. Hii kamba inatusaidia kutupatia kama bado ni steep ama la. So unaona kama hiyo venye imefungwa hivyo bado inaonyesha ni steep. Ukiangalia ukiwa hapa inamaanisha still itarudi nyuma. Hebu kuja urudishe nyuma kidogo. Itarudi nyuma. Sasa mahali itatupatia huku ndio our first staircase itakuwa. Client hapo unavumilia. By the way, I called the foundation stones the other day na wakasema, "Hey, sasa hizi zote ni za kazi gani?" Unaona zinaenda kwa staircase peke yake. Huku kando hatujajenga venye mmeona nikitembea, but the house is going to be amazing. Haya, hebu niangalie na hapo. So what we are basically doing is that if we want to know how steep our staircase will be, Apart from kuanza tu kuijenga, lakini tukiwa sasa you are demonstrating it to fundis na unataka wafanye venye inafaa, inafaa uiangalie kama ramp. Si ati tukifunga kamba ati itakuwa ramp, but tunaangalia ingekuwa ni ramp unaeka ni wapi inakuwa comfortable vizuri. Sasa unaona hapo kama mahali wameweka imeanza kukuja, iko almost. Most likely hii nini itaingia hapa. Ikiangalia vizuri hii jiwe hii, hiyo staircase inaweza ingia hapo. Hebu songesha nyuma kidogo tu tuone hiyo kamba. But unaweka kamba juu asifu staircase itakuwa huko. Haya. Haya, hapo. Songesha kidogo mbele kidogo. Haya, hapo, hapo, hapo. Naenda sana. Staircase zetu zitafika hapo. Zikiwa hapo zitakuwa comfortable mtu akipanda hapa. Itakuwa comfortable kidogo. Inakuwa haina pressure. But sasa venye imejengwa huku, what is going to happen? This one I'm just doing it for basic, at least client pia tuanze kufikiria pamoja. But what will be happening here is, and this is how we will get our slope. Hapo hapa this what I've advised, this one will remain kwa sababu iko vizuri. Hii ita match na hiyo. Hii ita flash kwa construction tunasema this wall na hiyo wakishakoroga slab ita flash, si ndio? Hapa jiwe itaongezwa kidogo, ndio utoke 6 inch from one step to another, ikuwe na hizo 6 inch. So jiwe itafanya kuongezwa. Unaona hii space, tupate hiyo space tena hapa, hii wajenge. And our staircase ni 2 feet, 2 feet, 2 feet, 2 feet, 2 feet, 2 feet. Zikiwa 2 feet inakuwa comfortable, hata ukipanda hapo huna wasiwasi, uko na enough space, landing space ni enough, kila kitu ni enough, and that is exactly what we'll be doing here. So with that, wakiendelea kujenga watakuja nayo mpaka mahali tutakuwa iko comfortable. Then that is when we'll give okay ya kufanya kukoroga. For now bado kazi iko hapa, and I've told the team lazima wajipange vizuri. So basically that is what we are doing. Maybe I should go in also show you what we have been doing. I did a video when we were explaining with the watu wa stima what they will be doing. This house, I said it's going to be unique. Look at windows. These are our windows. We have already fitted the windows. Na hii lazima nionyeshe vizuri. Hii dirisha unaona ilikuwa kubwa kidogo. Consider comparing the space na hii ya hapa. Alafu tuko hapa na frame pia imekuja. So what my team will be doing, or what I have advised, unaona frame kama hii, kuna karatasi inafaa ikuje ifungwe, iroliwe vizuri. This mahogany, na hii si mchezo, number one. Number two, ukiangalia hii inamaanisha ile mlango inakuja hapa ni ile mlango ya mbao mzito. Our main door on this house inaenda kuwa ile ya possibly ni mahogany tu. So what we are going to do, lazima hii itengenezwe vizuri as much as tutaweka tena mambo ya stain, kwa sababu ufanye nini ufanye nini, lazima plaster ikipigwa unapatanga imefanya kuingia kidogo, hata kama umecover aje, na pia maji. We will be doing what we call tutarap hii nini during plastering, and that is what we usually do. So on this side, you look at this dirisha hapa ikakuwa fitted, and I'm specific on this video because I know my client. Initially, unaona hii dirisha ilikuwa kubwa, unaona imeingia hapa kidogo. So before we make final decisions on this, I felt maybe fundi waeke venye wameweka hivi, client aone. Client akishaona tutajua cha kufanya. Most likely I know my client, she will agree with me. Hii frame baba, hii itakuwa adjusted irudi huku, ile dirisha itoke isiingie huku hivi. Hii isiingie huku hivi, because my fear is that when we'll be doing the molding of this, Unaona hapo imefanya kuingia kwa lintel kidogo. So that is the thing and that's what I think. Mambo inaweza kuwa namna hiyo. So the house is here, frames unaona hii imeshawekwa vizuri. And I will always advocate for this, by the way. If you have money, this is for people who have money, because I'm sure the cost of this frame alone, hii sisemi kwa ubaya, lakini hii frame cost yake ukicheza inaweza chezea 12,000, si ndio? Around 12,000 hii kubwa, na hata it can be more because so unaona ni ya 8. Hizi ni 8. 8, hiyo ni frame ya 8. Hata ni nini kidogo, hata 12 ni kidogo, unaweza sikia ni 16K ikiwa una buy mahogany. So unaweza imagine if you can afford this. Namaanisha hizi vitu za chuma, unajua chuma inakuanga cheaper kuliko wood. I know most people don't know that. So this is our house. So we'll be doing some changes also. I need to show that before I leave the site. I'll be going to Meru and it means nitakuwa mbali siku mbili tatu nne. Mimi na kazi haiwezi kaa ati inangoja mimi. So I have directed here. Tutafanya kupunguza tu kidogo tupate something that when molded itakuwa tamu zaidi on this side na hii side. But also we will be advising accordingly. Tumeelewana hapa tunaweka 1.5 feet. Hebu tuonyeshane tu hapa. Tunaenda 1.5 feet. Inakuja mpaka hapa 1.5 or even 40. Tuweke kwa hii 40, I mean. Tuweke kwa 40 hapa. Also the finishing of this front side pia itadetermine venye tunaipunguza itoshane. That's also an essential point that we should all get. So I have advised what we'll be doing, and then on this side the plumbing and steamer guys wameshafanya mambo yao. Maybe I should give a detailed video this way, client apate kuona stima yake imewekwa namna gani, kila kitu imewekwa namna gani, so that akiwa na neno anaweza sema, kama ni kurekebishwa, marekebisho ifanyike. We did the piping mpaka hata pande ya juu. And also I should also thank my client because she's that person you call. Unajua kuna watu tunafanyia kazi. Maybe uliandika quotation na ukasahau hii moja. It happens. Ama unafanya kazi, for example, we are working like the quotation I gave our client here haikuwa na hii option ya kufanya hizi wiring za juu, I mean hii piping ya juu. But now we come here, we look at it and say, I think we can do this piping because blundering ilishafanywa. Mtu anakuwa flexible, anajua at the end of the day ni mimi nasaidiwa, si ati Isaac akisema atafanye piping ataenda nayo home. Ananunua tu hizo material, ananunua hizo pipes, fundi anamfanyia venye amefanya hivi, inakuwa rahisi so that when you reach at that step inakuwa rahisi. So we also take this opportunity to thank our client. If you want construction to be sweet, we need to cooperate. We need to avoid cases where there is blame game. Blame game sometimes huwa inaharibu kidogo. Sometimes we can always talk. If you saw my last video, it was kind of detailed because we are talking, as I make this video, I'm talking to my client. Kuna vitu zingine mimi hata naogopa kuomba. For example, kama hii inasema I will be wrapping. A big question will be, tuko na hiyo DPM. Unajua sasa hii, unaona mimi sikuwa najua tutaweka hapa hii mahogany frame, hii mlango itakuwa ya nini. But now that it's here, mimi nikiwa naongea na client nikisema tutakuwa tunaweka hapa, I'm talking to her direct, kumwambia tu nikimaliza hii video na nipige simu nimwambie there is need to add us DPM one roll, anaelewa ni ya nini. So sometimes when we talk we make things great. Sawa sawa. Here is our dining, as you can see, tumemwekea socket hapa, ndio hiyo hapo tumemwekea. Hii ni inaitwanga wall brackets zimewekwa, then hand wash imewekwa hapo, hiyo itakuwa set na hapo.
Communication is sweet. Kila kitu inafanyika vizuri. Sawa sawa. And then we come here. This is our kitchen. Look at this. Sasa hii kitchen ndio hii dirisha nayo iliwekwa hapa ya kisasa. Look at that window. Very big. Sawa sawa. And then you look at this, tuko na nini zimewekwa, tumefanya mambo ya piping iko hapa. Hii iko sawa sawa, everything is in order, I'll say so. Then on this side, stima imewekwa, cooker, fridge itakuwa pale. Tuko na switch hapa. I come on this side. Now here we will have a laundry on this side, and then on this side we may utilize it as a storage. However, that is something that client tumeshaelewana, tutaweka tu ka partition hapa kadogo, but lazima tuzingatie measurements za hizi, ile kama ni ya kuosha nguo itatoshea hapo laundry machine. Sawa sawa. Then let me go to the master, and then I'll be going to the bedrooms. Coming to our master, also these frames, all of these frames, nitakuwa naitisha DPM one roll tu ikuje zikave vizuri, hata ikibaki itatumia. Mjengo iko na mambo mingi, so that they are covered well. Hizi mbao ndugu zanguni, mahogany, hii ni 6, ile mlango ndio ni hii ni 6. Hii 6 mahogany. For me, I have that tree that I always sell out at 4,500 shillings. If you go for this one, I know it costs around, if I'm not wrong, it costs around 9,000 or 10,000 ama 12,000. It depends also with your location. But I think ni hapo tu 11, 12. Sawa sawa. So this is our master. Look at this master. Very amazing, very nice. We have decided kitanda itakuwa hapa. Bed itakuwa hapa. So mambo ya hii nyumba iko sawa sawa. Sahi everything is in order. We have sockets here on this side and on this side. Our client is building that house where you can alight from your bed from any side. Ni ile tu ukiamka, ni leo ukizunguka kwa your king size bed, as you are turning, usingizi imeishia pande gani? Ikiishia west, unashukia west. Ikiishia south, unashukia south. Sawa sawa. And then I'm glad my team also had my call ya kuweka hapa sockets. Tukue hapa na sockets. These provisions, it's not a must uziweke. And it's not a must uweke sockets. Juu hizi vitu zinauzwa, I think, is it 50 bob or 100 bob? Zinauzwanga, ina depend pia na kila kitu. But you see, hizi unaweza funika tu na zile nini za kufunika kama unasikia hutaki kuweka, but in future unaweza weka. Sawa sawa. Then we have our walk-in closet here. We have agreed with our client we'll be adding our window here, and that window itakuwa kubwa 3 feet by 4, 3 by 4, 3 being the length, 4 being the height. Sawa sawa. And then we have our washroom here. Our washroom iko pande hii hapa namna hii. Sijui hapa mbona ilikuwa imechimbwa. I have to ask my guy, nimuulize kwa nini alikuwa amefanya hii ni. Just I'll be asking that to get the answer, kama ni ya kutengenezwa ama itakuwa namna gani. So this is the washroom, main wash, the master washroom. Tutakuwa na shower pale, tukuwe na choo hapa na tukuwe na hand wash pande hii. Sawa sawa. Let me come on this side of the, on the other wing, children and guest wing. Children and guest wing. Let's come. Coming here. Yes, let me come in here. Sasa hapa ndio mambo iko. Our guy, hii switch ni ya kuserve wapi?
Ya kufungua hapa in case kama mtu anatoka nje ana switch.
Oh, hii ndio ilikuwa ameweka huko nje.
Ilikuwa inatakana iwekwe, ilikuwa huko nje. So ilikuwa inatakana waweke, but mlango ingerudi hapa. So ikabidi wabadilishe.
Mlango itarudi hapa. Oh, so wakaweka hapa. Sawa sawa. Alafu hii niko sure hii nayo ni ya kuwasha wapi?
Hata sielewi.
Hii ilikuwa, oh, hii ndio ilikuwa iwashe huko, but waka introduce hii.
But also hii inaweza kuwa na kazi ya, unajua unaweza kuwa unaingia hapa kwa corridor, unaweza washa na hapa na uweke uwashe ile taa ya hapa kwa corridor, but taa ya corridor pia it has its switch here. Hii wanaweza weka, wataweka double, utawaambia waweke double in a way. Mtu wa hapa unaweza switch, inaitwanga twin ama nini, unawasha huko ama uwasha hapa kwa corridor yako. Sawa sawa, tutaweka hizo options zote mbili. So that is the first bedroom. Let's see, let's have a look. Plastering started, as you can see, well done I will say. Ukiangalia kila kitu imenyooka, wanaendelea na hii nini hapa. Hata jamaa stima anapiga, najua nataka kuniuliza mambo ingine hapo. So this is our house. Plastering journey has started. However, I was telling my guys, I was telling them that hatuwezi endelea na hii nusu nini. That's why I'm calling for DPM. I'm happy that hii imekuwa sampled vizuri. Just to explain what we are saying, ukiifunika yote unapata unaona kama hapa hii ni imeingia hapa, so inamaanisha tena hii ni lazima itolewe vizuri, time ya stain irudishwe kawaida. But now what we'll be doing, and also such cases, so what we'll be doing, tutakuwa tunafunika hizo zingine. Hiyo karatasi inakuja, ikipatikana ni wenyewe sasa, karatasi ikinunuliwa na wasifanye, tunanunua stain na pesa yao. Then on this side we have a bedroom here. Tuko na bedroom hapa. Hii plastering inaendelea. They have just started, but they have left for I think lunch or hii ni late lunch ama saa ni saa 8 bwana, saa 9. Hii ni late lunch wameendea. Sawa sawa. So this is what is happening. Plastering ongoing well, but we have not started. You know the journey of plastering ni tofauti kidogo. We have another bedroom here. Unaona socket imewekwa hapo, ingine imewekwa hapo, bed switch iko hapo, switch ya huku kuoperate huku, naye ndio hiyo mambo iko namna hiyo. Unaona vitu naambianga watu, ona ona tu nyeo nini, ona venye hii blundering ilifanyika, huku iko juu, huku iko chini, so ni kama alikuwa anajenga hidden roof. It happens. Sawa sawa. So good people, that's exactly what we are doing here on this side of the world. Ni watu wangu wale tu wa Kitale, marafiki zangu. They give me a lot of opportunities which I thank them. Ukiangalia hapa, kazi iko hapa na kazi inaendelea hapa. Tushamaliza process ya plastering. It's not easy. If you are out there na umejenga nyumba yako, umefikisha roofing, just know or just be ready. Hii mambo itakupata. Lazima pavement inatengenezwa, plumbing, piping, kujenga hizi nini, unaona infills huku juu, kama huku hawajajenga bado, but ni process tutakuwa lazima tuifuate. Tuko na mawe pale. In fact, when we call for plastering material, mtu huwa anajiuliza tena ndio naanza ama namna gani? So good people, that's what we are doing here on this side of the world. This place is called iko pande fulani huko Kitale, inaitwa Kapsitwet. Sawa sawa. So we'll be working together. We'll be following this project just to see how it comes out. And at the end of the day, I know we will have learned a lot. Tutajifunza mambo mingi na wenyewe mtaisha kufurahia. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.